Nyuma ya imam sio mtu tu aje asimame. Nyuma ya imam anatakiwa mtu ambaye anauelewa katika sala, anauelewa katika ilmu, anauelewa katika masala ya ibada. Lau itatokea jambo lolote kwa imam, yule aliyoko nyuma hatakuwa ni mwenye kubabaika, bali ni mwenye kushika usukani na kuendeleza ibada. Lakini lau watasimama watu ambao hawajui, lau imam atatokewa na dharura katika sala, akazimia, akaanguka, akaharibikiwa na udhu, akatoka kwenye mihrab, basi wale watakaokuwa nyuma watakuwa ni wenye kuambiana, ingia wewe, ingia wewe. Wakigusana wao, ingia, pita, pita, haitakuwa ni sawa.